Thank you, Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Asante Yesu. Asante Bwana wa majeshi. Asante Mungu. Asante Jehova. Asante kwa siku ya leo. Asante kwa nafasi hii. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa upendo. Asante Jehova. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. You are worthy to be lifted. Asante Bwana. Asante Mungu. Yes, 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 yes. Nasikia vizuri ndio. Thank you, Jesus. We glorify you. We glorify you. Thank you, Jesus. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. You are worthy to be lifted. You are worthy. Asante Yesu. Asante mwana wa Mungu. Jina lako limeinuliwa juu. Jina lako limeinuliwa juu, nasi tunakupatia shukrani kwa sababu ya siku njema ya leo, kwa sababu ya masaa haya umetupatia, ili kwamba tukaweze kukuabudu Mtakatifu wa Israeli, ili kwamba tukaweze kukuinua Mtakatifu. Asante, asante Yesu. We give you glory, we give you glory. Yes, Lord, yes, Lord. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. Asante kwa siku ya leo. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa nafasi hii umetupatia. Asante Jehova kwa kila mmoja ambaye yuko ndani amejiunga pamoja nasi kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya neno lako, kwa sababu ya mpangilio ambao uko nao kwa ajili ya maisha yetu. Asante Yesu, asante mwana wa Mungu. We give you glory, we give you adoration. Thank you, Jesus, thank you, Jesus. Basi bila kupoteza wasaa, tunataka tuingie katika neno, maana leo tumesema ya kwamba wiki hii tunakwenda kuabudu, tunakwenda kujifundisha mambo kuhusu the covenant platform. Tunakwenda kufundishika kuhusu the covenant platform ama mikataba, mikataba ama maagano, vitu ambavyo vimefanyika katika maisha ya watu ambayo yamewafanya maisha yao yakawa jinsi yalivyo, ni kwa sababu waliingia katika mikataba, waliingia katika maagano, na sasa maagano hayo yanawapatia shida, yamekuwa ni kama kikwazo katika maisha yao. Sasa bila kupoteza wasaa, nataka kwenda live. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We worship you, we worship you, we worship you. We give you all the glory. We give you all the adoration. Jina lako limeinuliwa juu, jina lako ni mtakatifu. Asante Yesu. Basi popote ulipo, ninakualika katika ibada hii, ninakualika katika mafundisho haya. Mungu akubariki unapoenda kufundishika. Mungu akutie nguvu. Mungu akupatie neema isiyo ya kawaida. Mungu akujaze na mafuta, akutoe kutoka kwa mashimo ya kichawi, akutoe katika mashimo ya tabu, mashimo ya umaskini, in the mighty name of Jesus. Asante Yesu, asante Yesu. Yes Lord, yes Lord. Basi fungua Biblia yako, tunakwenda kusoma maandiko. We are going to read the Bible. Just break your Bible. Tunakwenda kusoma maandiko kwa muda mfupi tu, alafu tuweze kuzingatia kile ambacho kimekusudika siku ya leo. Amen. Basi tunataka kuelewa mikataba. Mikataba ni nini? Mikataba au maagano ni nini? Mikataba ni makubaliano, ni makubaliano, makubaliano baina ya taifa, makubaliano baina ya watu wawili watatu, ama tunaweza sema ni agreement. It's an agreement between two parties. A covenant is an agreement. It's a binding agreement between two parties. Mikataba, maagano. Amen. Basi katika Biblia tunaambiwa ya kwamba kuna watu wengi ambao waliingia katika mikataba, waliingia katika maagano na viumbe wa rohoni wakaingia katika maagano na watu, wakaingia katika maagano na mataifa, wakaingia katika maagano na makabila. Na swala kuu la maagano ni nini? Maagano yanakuja kwa sababu moja. Namba moja, maagano yanakuja kwa sababu mtu anataka kutengeneza amani baina ya taifa ama baina ya kabila ama baina ya ndugu ama baina ya mtu mmoja na mwingine. Amen. Basi tukisoma Isaya mlango wa 30 mstari wa 2, maandiko inasema, waendao kutelemkia Misri, wala hawakuuliza kinywani mwangu, ili wajitia nguvu kwa nguvu za Farao na kutumainia kivuli cha Misri. Basi nguvu za Farao zitakuwa aibu yenu, na kutumainia kivuli cha Misri kutakuwa kufadhaika kwenu. Asante Yesu. We give you glory and adoration. Wacha niombee neno. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako, nakushukuru kwa sababu ya masaa haya umetupatia, nakushukuru kwa sababu ya uwepo wako katikati yetu. Asante kwa sababu ya kila mmoja anayeenda kusikiliza neno hili. Mungu ukamtie nguvu, ukampake mafuta, ukamuinue kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Baba, yeyote ambaye anakwenda kusikia mafundisho haya, mbariki, mweke katika mipangilio yako. Wacha maisha yake yakabadilike, wacha familia zake zikabadilike, kazi yake ya mikono yake ikabarikiwe, akamuone Mungu katika kila jambo. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Amen. Basi maandiko inasema waendao kutelemkia Misri, wala hawakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu. Na tunaambiwa ya kwamba ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao na kutumainia kivuli cha Misri, basi nguvu za Farao zitakuwa aibu yenu, na kutumainia kivuli cha Misri kutakuwa kufadhaika kwenu. Amen. Tuzingatie kujitia nguvu. Kujitia nguvu ni kujipatia mamlaka ama uwezo zaidi ya ulionao. Kujitia nguvu. Kutumainia ni kuweka mawazo ama tegemeo lako kwa jambo. Tunaambiwa kwamba hawa watu wameenda wametelemkia Misri, na tunaambiwa hawakuuliza kinywani mwa Bwana ili wajitie nguvu. Sababu kuu ya hawa watu kwenda Misri ni kwamba wameenda Misri ili wajitie nguvu, na nguvu zenyewe tunaambiwa ni nguvu za Farao, na tunaambiwa ya kwamba wametumainia kivuli cha Misri. Mungu anasema basi nguvu za Farao zitakuwa aibu yenu, na kutumainia kivuli cha Misri kutakuwa kufadhaika kwenu. Na tumejua ya kwamba mtu yeyote anayezingatia, tukizingatia kujitia nguvu, ni kwamba mtu anajipatia uwezo. Kujitia nguvu, unajipatia uwezo zaidi ya ulionao. Kuna ule uwezo ambao mwanadamu amepewa na Mwenyezi Mungu, uwezo wake wa kawaida. Tunaambiwa huyu mtu anajitia nguvu, anajipatia uwezo. Uwezo huu ambao anajipatia ni uwezo wa Misri, nguvu za Farao. Farao ni nani? Farao ni mtawala, ni mfalme, ni kiongozi, aliabudiwa kama Mungu, alilindwa na waganga na wachawi na maroho na mashetani, walimzunguka Farao. Farao alikuwa ni kiongozi, aliogopewa, watu walimwogopa. Tunaambiwa hawa watu ambao wameenda Misri, wameenda Misri ili wajitie nguvu, na nguvu yenyewe ni nguvu za Farao, kumaanisha Farao ako na nguvu na mamlaka ya kumchukua mtu na kumweka katika mamlaka tofauti. You cannot be in charge if you are not charged. You cannot be in authority if you are not authorized. Tunaambiwa Farao ana mamlaka, anawapatia watu nguvu, anawapatia watu mamlaka. Hawa watu wamekimbilia Misri, wameweka tumaini lao kwa Misri kwa sababu wanapata msaada kutoka kwa Farao. Maandiko inasema ya kwamba wametumainia kivuli cha Misri, na Mungu anasema nguvu za Farao zitakuwa aibu yenu, na kutumainia kivuli cha Misri kutakuwa kufadhaika kwenu. Kwa hivyo wale wote ambao wamekimbilia Misri, tunaambiwa ya kwamba yote wanayokimbilia, wameenda Misri, huko wanakokwenda, tunaambiwa ya kwamba kutakuwa na kufadhaika, mateso, shida, tabu zitawapata. Sasa unapata ya kwamba watu wameingia katika mikataba. Mikataba imekuwa katika Biblia. Watu wengi wamejiunga na mikataba fulani, wameweka maagano. Sisi ni Waafrika, tunaishi Afrika, na Afrika tunajua ya kwamba tunaelewa maana ya agreement, maagano. Agano ni covenant. And there are so many covenants ambazo Watu wengi wameingia katika mikataba na mikataba yenyewe imekuwa matatizo katika maisha yao. Amen. Sasa hii mikataba ambayo watu wanafanya na Misri, ni nini ambacho Mungu anasema katika Isaia mlango wa 30 mstari wa 2? What is God saying? Maandiko inasema hivi. Hii timu ya watu ambao wameteremkia Misri, kuna vitu wanavipata huku Misri, kuna msaada wanapata, kuna uwezo wanapata, kuna mamlaka ambayo wanapata Misri. Misri iko na uwezo wa kukuinua wewe ikakuweka katika kiwango kingine, lakini ni mpaka ufanye mkataba, ufanye maagano na Misri. Amen. Na tumeona ya kwamba Farao anajua, ametafuta mbinu ya kuwashika watu wa Mungu, ya kuwakamata watu wa Mungu na kuwazuilia wasifikie katika hatima ama mipangilio ambayo Mungu amewekea watu wake. Amen. Amen. Sasa sikiliza hii. Tunaongea kuhusu mikataba, maagano, agreements, covenants. Kuna maagano baina ya mwanadamu na mwanadamu. Kuna maagano baina ya taifa na taifa, na kuna maagano baina ya mwanadamu na viumbe wa rohoni. Na ndio hapo ambapo nataka tuweze kuzingatia zaidi, kwa sababu nataka uweze kuelewa ya kwamba who is man? Man is a spirit who has a soul and lives in a body. Kwa hivyo mwanadamu ni roho, asili ya mwanadamu yenyewe yeye ni roho. Amen. Mwanadamu yeye ameumbwa kuwa roho, yeye ni roho, asili yake ni roho. Mungu akapuliza pumzi katika udongo, udongo ukainuka, udongo ukakuwa mwanadamu anayeishi. Kwa hivyo mwanadamu ni roho aliye na nafsi, anaishi ndani ya jumba linaitwa nini? Linaitwa udongo ama mwili. Thank you Jesus. Sasa haya mikataba na haya maagano ambao watu wanafanya, ni nini wanafaidika? Ni kuna faida gani wakati mwanadamu anafanya mikataba au maagano na viumbe wa rohoni? Nataka uelewe ya kwamba mawasiliano kati ya mwanadamu na maroho ama viumbe wa rohoni imekuwepo toka mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza, wakati Mungu alipokuwa anaumba dunia na wakati Mungu anawabarikisha wanadamu, Mungu anasema katika Mwanzo 1:28, and God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply, replenish the earth and subdue it and have dominion. Mungu anampatia mwanadamu mamlaka na uwezo. Hiki ni kiumbe cha rohoni. Huyu ni muumba. Muumba ni roho. Mungu ni roho. Anaongea na mwanadamu, anawasiliana na mwanadamu. Maandiko inasema ya kwamba kumekuwa na mawasiliano baina ya mwanadamu na viumbe wa rohoni. Ni kitu cha kawaida kwa sababu mwanadamu mwenyewe ni kiumbe kilichotoka rohoni. Wewe mwenyewe asili yako umetoka rohoni. Sasa mwanadamu anaanza kufanya mikataba, anaanza kufanya maelewano na Mwenyezi Mungu. Ndio pale kuna kitu inaitwa covenant. The Old Testament is a covenant platform ambayo Mungu alikuwa anaongea na watu zamani, alikuwa anawasiliana na wanadamu zamani kupitia ndoto, anawasiliana na wao kupitia maono, anawasiliana na wanadamu. Lakini ilipofika kwa Musa, Mungu anasema ya kwamba mimi naongea na Musa face to face, yani ana kwa ana. Kwa hivyo kuna vile ambavyo kuna uwezekano wa viumbe wa rohoni kuweza kuongea na wanadamu. Labda unashangaa kwa nini wanadamu wanaenda wanafukiza uvumba? Kwa nini wanadamu wameenda kutafuta majini? Kwa nini wanadamu wameenda kutafuta mashetani ili kujitajirisha kimaisha? Wanajitajirisha vipi? Kuna maelewano gani baina ya mwanadamu na mashetani? Kuna maelewano gani baina ya mwanadamu na majini mpaka mwanadamu anaenda anajinyenyekeza mbele ya mashetani, mbele ya majini, viumbe ambavyo vimewekwa chini ya miguu yetu? Mwanadamu anajinyenyekeza mbele ya mashetani, anaanza kutumiwa na mashetani kwa sababu ya tamaa. Na wengi wameingia katika mikataba kwa sababu ya tamaa. So many people have entered into covenants because Because of one thing, tamaa, tamaa. Sikiliza, hawa watu wamekimbilia Misri, wameenda kuteremkia Misri, na tunaambiwa hawakuuliza kinywani mwangu ili wajitie nguvu. Sababu kuu ya hawa watu kwenda Misri ni kujitia nguvu, na nguvu yenyewe ni nguvu za Farao. Kwa hivyo tunaelewa ya kwamba kuna wanadamu ambao wana operate katika viwango ambavyo sio vya kawaida. Operation ya hawa wanadamu, wamefanya mikataba, wamefanya maelewano na viumbe wa rohoni, na wanajua siri ya kuongezeka kwa ghafla. Amen. Watu wameongezeka kwa njia ambayo si ya kawaida. Watu wanapanda ngazi za rohoni kwa njia ambayo si ya kawaida. Watu wamekaa chini, wamevalishwa mapete, wengine wameingizwa, wamezikwa siku 7 wakainuka tena, wanatembea na maroho. Mtu tu, mtu tu, lakini ndani yeye hayupo peke yake, yuko na wenzake. Mwanadamu ambaye amejazwa na maroho, maroho wanampatia mwelekeo wa jinsi watakavyofanya, nini atakachotenda. Ni kwa sababu mwanadamu amejiunganisha na mashetani, mwanadamu amejiunganisha na mapepo. Sikiliza, wameenda Misri, kule ambako Mwenyezi Mungu aliwatoa wana wa Israeli, ndio wanakimbilia, wanarudi huko. Kwa nini wanakimbilia Misri? Tunaambiwa ya kwamba wanatelemkia Misri ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao na kutumainia kivuli cha Misri, ya kwamba msaada wa hawa watu ni Misri, akili ya hawa watu ni Misri, mambo wanayoyatenda ni mambo ambayo yanahusiana na Misri. Hawa watu wanajua akili, wanajua jinsi ya kuongezeka. Kuna mahali mwanadamu akienda anapata akili ambayo si ya kawaida. Every time a human being encounters a spirit, a human being is the life of that person is altered. Wakati wowote mwanadamu anakutana na viumbe wa rohoni, akili yake inabadilika, maisha yake yanabadilika, mienendo yake inabadilika, kwa sababu kila wakati unakutana na kiumbe wa rohoni vitu badi. Ukikutana na mashetani, hata kama ni ndoto, hata kama ni kwa ndoto, wewe ukiwa unaota ndoto, unaota vitu visivyoeleweka. Wakati ule nilifundisha kuhusu ndoto, na watu wengi walipata uponyaji, watu wengi wakapata kusaidika, kwa sababu hawakuelewa ni kitu gani kinatendeka katika ndoto mpaka wameweza kuzuiliwa. Ni kwa sababu katika ndoto mwanadamu anainuka, kwa sababu mwanadamu ni roho. Mwili umechoka, umelala, lakini roho yako hailali, inainuka, inaanza kuwasiliana na viumbe wa rohoni. In the spiritual realm, katika realms of the spirit, nataka uelewe ya kwamba time is not a factor. No, no. You are not limited to time in the spiritual realm. Katika ulimwengu wa rohoni, mwanadamu ana uwezo wa kwenda miaka 20 mbele na kwenda miaka 20 nyuma. Katika ulimwengu wa rohoni, nataka nikueleze kitu kimoja. Ulimwengu wa rohoni ni ulimwengu tofauti na ulimwengu wa huu ambapo tunaishi. Shida za wanadamu wengi zimetokana na vitu ambavyo vimetendeka rohoni, mipangilio ambayo imepangwa rohoni. Shida za mwanadamu, kwa sababu mwanadamu, wewe kupambana na mwanadamu na kumshinda ni mpaka uweze kushinda roho yake. Amen. Mikataba na maagano. Watu wameenda kutafuta nguvu, wameenda kutafuta mamlaka, wameenda kutafuta uwezo. Na huu uwezo watu wameenda kutafuta, nataka uelewe ya kwamba I am not just talking about the heathen. No. Hata katika nyumba ya Mungu kuna watu wamefanya mikataba na mashetani, kuna watu wamefanya mikataba na majini ili waweze kuongezeka kwa njia ya haraka. Wameshindwa kufuata process ya Mungu. Yesu anasema follow me and I will make you fishers of men, ya kwamba unapomfuata Yesu ana uwezo wa kukufanya wewe uwe mvuvi wa watu, lakini katika ile njia ya kuwa na unyenyekevu na kungojea na kuwa patient. The making process is what everyone is running. Anakimbia, anaondoka, anaogopa the making process. Watu wanatafuta shortcut za maisha, watu wanatafuta shortcut za kuishi.
Wanatafuta njia vile ambavyo wanaweza kufanikiwa kwa njia ya haraka, alafu baadaye unaona wanapata shida, wanapata matatizo. Wengine wakakimbilia wachawi, wengine wakakimbilia waganga, wengine wakakimbilia mizimuni, wakaenda katika mizimu, wakafanya mikataba na maroho, wakaongea pale, wakaweka ahadi ya kwamba mimi nikifanikiwa itakuwa hivi. Ujue ya kwamba msaada unaokwenda kutafuta katika mzimu ni msaada wa mashetani, ni msaada wa majini. Hakuna chochote kitakachotoka kwa shetani kitakachokusaidia. Maandiko inasema shetani anakuja kwa kazi fulani, anakuja kukuibia, anakuja kukunyang'anya, anakuja kukudanganya, anakuja ili kwamba kudestroy kile ambacho Mungu amekitengeneza ndani yako. Na kuna watu ambao wanapata shida sio kwa sababu wao walifanya mikataba, no, ni kwa sababu baba zao waliingia katika mikataba, wakafanya maagano na mashetani, wakafanya maagano. Kuna mahali Mungu ananiambia kwamba kuna mtu ambaye ananitazama, maisha yake yeye kuishi kwake hajui ni nini kilichotendeka, lakini babu zako walichinja, wakaweka makafara, wakachinja, wakasema hii familia yangu nataka iwe namna hii, watoto wangu nataka wawe namna hii. Sasa wewe unapitia matatizo ni kwa sababu ya makosa na shida na lawama za baba zako. Maandiko inasema ya kwamba Mungu anafuatilizia lawama za mababa until the third and fourth generation that God follows. He follows up the iniquities of the father, iniquities of the fathers. Na kama baba zao walikufa, na hao mababa ambao walifanya hiyo mikataba kama walikufa, what happens? Shida zinawaangukia watoto. Watoto wanaishi kwa shida, kwa umaskini, kung'ang'ana, wanasumbuliwa usiku, wanahangaishwa maisha yao na hawajui ni nini kinachotendeka. Kumbe ni mikataba. Baba zao walifanya mikataba na mashetani, baba zao walijihusisha na uchawi. Nimekuwa sehemu za Kwale, Vigurungani, wale ambao wameona video, umeona hiyo video ya Vigurungani, unaona mchawi yuko pale. Wachawi wamenaswa na Mungu, wachawi wako tayari kupambana na mimi, ni kwa sababu wanakataa kuachilia ule mji. Na Mungu amenituma Vigurungani nihakikishe ya kwamba uchawi umekwisha, na nataka niwatangazie watu wa Kwale ya kwamba uchawi unakwenda kuisha kwa jina la Yesu. Utawala wa kichawi umekwisha. Watu wanateseka, masomo hakuna, watu wanahangaika, umaskini umezidi. Unashangaa kile unachokitenda hakifaulu, hakifanikiwi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mikataba, ya maagano. Maagano yako na nguvu. A covenant has got power. It has got power to alter your destiny. It has got power to alter your life. Covenant. Covenant platform. Mikataba na maagano. Sasa nataka nikueleze hii mikataba na maagano ilianzaanza vipi mpaka kukaanza kuwa na vitu vinaitwa mikataba. Maagano baina ya wanadamu na mashetani ilianzia wapi? Maandiko inasema katika Mwanzo mlango wa 6 mstari wa kwanza, mstari wa kwanza inasema ya kwamba wakati wanadamu walianza kuzaana, ya kwamba mashetani walipokuja duniani wakaanza kuzaana na wanadamu, kizazi cha mashetani kikawa na watoto wakazaliwa. Tunaambiwa ya kwamba walikuwa na akili, walikuwa na mienendo isiyo ya kawaida, walikuwa na itikadi na mipangilio fulani, ya kwamba hawa wana wa Mungu, malaika walioshuka chini wakaona binti za wanadamu ya kwamba ni wazuri, wakawachukua wengine kuwa mabibi zao, wakazaa na wao. Malaika anaweza vipi kuzaa na mwanadamu? Tukisoma katika Mwanzo 18 mstari wa kwanza, tunaona ya kwamba wakati Abraham ametulia mlangoni pale, anakutana na malaika wa Mungu, anawakaribisha ndani. Hawa malaika walikuwa katika mwili, alafu tunaona ya kwamba hawa malaika wakala chakula, wakaoshwa miguu, yani walikula chakula pamoja na Abraham. Na walipokuwa wakiondoka, wakasema wacha tumfunulie Abraham hii siri. Wakamwambia Abraham, tunakwenda kuangamiza Sodom.
Kwa hivyo kuna uwezekano ya kwamba kuna watu walikutana na wanadamu, lakini hao hawakuwa wanadamu, walikuwa ni viumbe wa rohoni. Wamekuja katika nchi na wameanza kufanya maelewano na mikataba na nchi na mataifa na kabila na watu. Wamefanya mikataba na maagano na viumbe wa rohoni na maisha yao yakabadilika. Unashangaa, mtu unamuuliza ulifaulu vipi? Nipatie siri yako ya kufaulu. Ilikuwaje mpaka unaendesha magari makubwa? Ilikuwaje mpaka naona mali yako inaongezeka? What happened? Alafu mtu anakwambia I was in the right place at the right time. Mtu anakwambia hivyo ya kwamba alikuwa in the right place at the right time. No, it's not about the right place at the right time. Hata pia wewe unayenitazama, you are in the right place at the right time. Sikiliza, tatizo ambalo wanadamu wanapitia ni moja tu. Shida za mwanadamu anazozipitia ni moja tu, zinatoka rohoni, zinatoka rohoni. Ni rahisi kutibu magonjwa ya mwili kuliko kutibu magonjwa ya rohoni. Magonjwa ya rohoni ni ngumu kuyatibu, kwa sababu magonjwa ya rohoni yanamfanya mtu kuishi kwa namna fulani. Ukikutana na roho ya shetani, mtu ameota, mimi nilikutana na shetani katika ndoto. Mtazame huyo mtu vizuri, maisha yake hayako jinsi yalivyo, ataanza kubadilika tu ghafla. Mwingine akasema nilikuwa nimelala nikakutana na Yesu, nikakutana na mwana wa Mungu katika ndoto. Mtazame huyo mtu, maisha yake hayatabaki jinsi yalivyo. Every time you encounter a spirit being, your life must be altered. Na niko hapa kwa sababu ya maisha yako, nikueleze mtumishi wa Mungu ya kwamba unakwenda kutolewa mahala popote pale walikuweka, ni mikataba yoyote walioifanya kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndugu zako. Nakwambia this is the day and this is the time unakwenda kuachiliwa in Jesus mighty name. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Yoshua alipokuwa anaenda vitani kupigana na Yeriko, anakabiliana na Yeriko, kiumbe kutoka rohoni akaja malaika wa Mungu amesimama na upanga, na huyu malaika wa Mungu anaongea na Joshua. Anamwambia Joshua nini? Anamwambia Joshua, nimekuja kufanya nini? Kukusaidia wewe uweze kupata ushindi. Kwa hivyo it is possible ya kwamba mwanadamu anaweza kufaulu katika maisha, lakini amepata msaada kutoka rohoni. Misaada ambayo inapatikana kutoka ulimwengu wa rohoni ni kwa sababu ya maelewano fulani, ni kwa sababu ya mikataba fulani, ni kwa sababu ya jinsi fulani ambayo mwanadamu amejiunganisha na ulimwengu wa rohoni, akajua, akapata information ambayo sio ya kawaida, akaanza kuishi kwa namna fulani. Wachawi, mimi sipendi wachawi. Wachawi wamekuzidi wewe akili kwa sababu ya kitu kimoja. Kuna kitu mchawi anajua ambacho wewe hukijui. Mchawi ana uwezo wa kutoka kwa mwili akaja akakufanyia mazingaumbwe na akarudi, amekukoroga mahali. Mchawi hakuna siku atakufuata kimwili, hakuna siku atakuja kwako mchawi aanze kukukoroga akili. No, mchawi anakuja akiwa rohoni, anakuja akiwa katika ulimwengu wa roho, anakuja akiwa kama kimazingaumbwe, anakuja anakufanyia mambo ambayo hayaeleweki, anakoroga maisha yako, anakuibia vitu kutoka rohoni mwako, anaiba nyota, anaiba uwezo wako, anaiba capacity yako ya Mungu ambayo amekuwekea wewe, anachukua kitu ndani yako, ukapoteza kitu cha maana sana. Afadhali kupoteza televisheni yako, afadhali upoteze gari yako, lakini usipoteze nyota yako. Kuna watu wamepoteza nyota zao kwa njia ya kutatanisha sana. Kuna watu wamepoteza baraka zao kwa njia ya kutatanisha sana. Yaani mtu tu binafsi ambaye anafanya kazi, lakini kazi anayoifanya anasaidiwa, amepata msaada na viumbe wa rohoni. Wengine wanatumia ilizi, wanatumia ilizi, wamekuzidi mahesabu. Wewe umeweka duka yako hapa, yeye ameweka duka yake hapa, lakini unashangaa duka lake kuna watu wengi wamejaa katika duka lake, hakuna mtu katika duka lako. Yaani wewe umefanywa kuishi jangwani.
Biashara yako haiendelei, mali yako haiendelei, ng'ombe zako hazizai, wengine ng'ombe zao zinakufa, lakini jirani anaendelea. Unashindwa ni kwa nini yule akifanya kitu kidogo tu kinalipuka na anaanza kuendelea kwa jinsi ambayo si ya kawaida. Muda mchache tu, miezi mitatu, jamaa amenunua gari, amenunua nyumba, jamaa amenunua maploti, ananunua mashamba, na wewe huwezi kuelewa huyu mtu anaendelea kwa jinsi gani. Ukaingiwa na tamaa, ukataka kuwa kama yeye. Na ukifuatilizia huyo mtu vizuri, utapata kuelewa ya kwamba kama hakupata msaada huo kwa njia ya kupata ufadhili ama loan ama pesa, huyo mtu amesaidika na viumbe vya rohoni. It is possible. Katika Biblia tunaona viumbe wa rohoni wanaingilia kati katika maisha ya watu, wanawasaidia. Malaika wa Mungu alishuka akawatupia watu mawe. Wale waliouawa na malaika walikuwa ni wengi kuliko wale waliouawa na upanga. Jiulize, Daudi anamuuliza Mungu, niende ama nisiende? Huyu ni Daudi. Anawasiliana na nani? Anawasiliana na kiumbe cha rohoni, anawasiliana na muumba wake, anawasiliana na roho. Haongei na mwanadamu. Daudi shida zake hakuziwasilisha kwa wanadamu, alikuwa anaziwasilisha kwa ulimwengu wa rohoni. Anamuuliza Mungu, amerudi kutoka Siklagi, akiangalia wamechukua wake zake, wamechukua mali yake, wamechukua watoto, wamechukua ng'ombe zake. Anamuuliza Mungu, nifanyeje? Je, nikienda nitachukua, nitawateka? Nikienda nitarudisha mali zangu? Mungu anamwambia nenda, nenda, utachukua, utarudisha kila kitu. Huyu ni Mungu. Abrahamu mzee tu, mtu mzee, anasikia sauti inamwambia atoke kutoka kwa nchi yake, atoke kutoka kwa jamaa zake. Abraham anainuka tu, mtu mzee miaka 75, ambaye angefaa awe ametulia shambani kwake ama ametulia bomani mwake, anatulia na familia yake, angalie vile ambavyo familia yake itaishi. Jamaa anatoka, anaanza kuzurura. Abraham anaanza kiguna njia. Ukimuuliza Abraham unaenda wapi, hajui. Amesikia sauti inamwambia toka, toka, nenda kule ambako nitakuonyesha. Kumbuka Mungu anampeleka Abraham mahali ambako Mungu ndo anajua. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri hawakujua wanaenda wapi. Waliambiwa ya kwamba wanaenda katika nchi ambayo iko na maziwa na asali. Wana wa Israeli wamepitishwa jangwani. Wana wa Israeli hawajui, ni Mungu peke yake anajua njia ya kule anawapeleka. Kwa hivyo hawa wana wa Israeli walipaswa kuwa 100% dependent on God. Wakati mwanadamu anaanza kuwa dependent on God, nataka uelewe ya kwamba huyo mwanadamu ameingia katika platform ambayo anaanza kuwasiliana na viumbe wa rohoni. It is possible. Mungu anakwambia vita si vyako, vita ni vyangu. Kivipi? Kivipi vita vinaweza kuwa vya Mungu? Mungu anakwambia vita si vyako, ni kwa sababu amechukua vita vyako, yeye anapigana na maadui yako, ni kwa sababu ya kitu kinaitwa agano. Agano, maagano na mikataba. Na nataka hili ni somo ambalo litakusaidia wewe na watoto wako na jamii yako na kila mmoja atakayelifuatilizia hili somo la maagano na covenants. Na kuambia maisha yako yatabaki jinsi yalivyo. Hii ni wiki ambayo Mungu anakwenda kuestablish covenant yake na maisha yako. Hii ni wiki ambayo Mungu anakwenda kuestablish maagano, agano lake na maisha yako. Na watu wengi maisha yao yatabadilika. Watu wengi wanakwenda kumuona Mungu in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Hallelujah. We give you glory and adoration. We give you all the praise and honor in Jesus' mighty name. Yes, Israel. Israel was not threatened by war. Israel was not threatened by no one. No. Israel had nothing to fear about opposition. Israel. When you are dealing with Israel, you are dealing with the government of God. When you are dealing with Israel, you are dealing with the governmental order of God. That is Israel. Israel Is a divine technology of God founded upon covenant. Israel is a divine ni technology ya Mungu ambayo iko katika misingi ya maagano. Yakobo amekutana na kiumbe wa rohoni, amekutana na malaika, anapigana na malaika Yakobo, amemkamata malaika mpaka wakafanya maagano pale. Malaika akamuuliza, wewe unaitwa nani? Naitwa Yakobo. Kuanzia leo utaitwa nani? Utaitwa Israeli. Na kuanzia hiyo siku unapata kwamba maisha ya Yakobo yakabadilika kabisa. Yeyote ambaye aliweza kupigana na Yakobo, maisha yake hayakubaki jinsi alivyo, aliangamia kabisa. Agano, maagano yako na nguvu. Maagano yanaenda kizazi mpaka kizazi. Ndio kazi ya maagano. Agano linatembea kizazi mpaka kizazi. Agano liko na nguvu, nguvu kubwa sana. Yes. Baradabosha. Zemberedebosha. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. We give you glory and adoration. I thank you, my Father. I thank you, Jesus. I worship you, Jesus. Asante Yesu. Yes. Tukisoma Kutoka mlango wa 2 mstari wa 24, Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Yaani wakati wana wa Israeli wanapata shida, wakati wana wa Israeli wanateseka kule Misri, tunaambiwa kwamba walilia sana, lakini Mungu tunaambiwa akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Kumbuka kile kizazi cha Yakobo na Isaka kilikuwa kimekufa tayari. Kizazi kilikuwa kimeangamia tayari. Mungu anakumbuka agano lake. Na kuna watu ambao wananitazama sahihi, ambao Mungu anakwenda kukumbuka agano lake, wanakwenda kutengeneza maagano, mikataba na Mungu. Angalia maisha yako yatakuwa vipi. Katika Kutoka 23 mstari wa 32, Mungu anasema usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Kuna watu wanaabudu miungu. Kuna watu wameingia katika mikataba na miungu, wanaabudu mashetani, wanatoa sadaka kwa mashetani, wanatoa sadaka kwa majini. Wapo watu kama hao. Yes. Mungu anasema katika Kutoka 34 mstari wa 12, ujiadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Mungu anasema ujiadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi. Kuna watu wanaitwa wenyeji wa nchi. Hao ni wale wakaazi wa nchi ile. Mungu anasema usifanye agano na hao watu. Yes. Wakati mtu anafanya agano na kiumbe wa rohoni, iwe ni Mungu, iwe ni shetani, nini huwa kinafanyika? Nataka uelewe kuna kitu hichi ambacho kinaendelea. Wakati unafanya agano na kiumbe wa rohoni, iwe shetani au iwe ni Mwenyezi Mungu, kuna kitu huwa kinatendeka. Ukifanya maagano na shetani, kuna maelekezo fulani, kuna mienendo fulani ambayo utaishi, kuna character fulani ambayo utapossess, kuna mipangilio fulani ya kimaisha utakuwa nayo. Ukifanya mikataba na Mungu utaishi kwa namna fulani, kwa sababu wakati unakumbana na kiumbe wa rohoni, kile kiumbe cha rohoni kina uwezo wa kubadilisha mienendo yako ya kimaisha, kina uwezo wa kubadilisha akili na thinking capacity yako inabadilika. Nataka uelewe. Katika Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 1, wakati malaika walipokuja wakafanya maagano na wanadamu, wakachukua wanawake wakazaa na wao. Nataka uelewe ya kwamba maandiko inasema ya kwamba kila walichokuwa wakiwaza watu hawa ni kibaya, kibaya siku zote kibaya. Yaani mawazo yao yalikuwa ni mawazo potovu, ni kwa sababu walifanya mkataba na viumbe wa rohoni ambao asili yao ni shetani. Ajenda walionayo ni shetani. Kwa hivyo wakati unaungamana na shetani, ujue ya kwamba ile DNA iliyo kwa shetani inaanza kufanya kazi kwako. Akili yako unawaza kama shetani. Ndio maana kuna watu ambao hata kama ni kuokoka utawaombea na hakuna kitu kitatendeka. Utawaombea sana, lakini akili yao iko kwa shetani.
Wanampenda Mungu kwa midomo yao, lakini kwa mioyo yao Mungu hayupo, hayupo, hayupo. Wapo watu kama hao, wapo. Hata kuna wahubiri ambao watahubiri, lakini akili yao na mawazo yao si Mungu, si Mungu kabisa. Dunia imebadilika, dunia imebadilika. Sasa nimesema wakati mtu anafanya mkataba na kiumbe wa rohoni, yule kiumbe wa rohoni awe shetani ama awe ni Mungu, anakupatia msaada na anakupatia uwezo fulani ambao uwezo wenyewe uko juu ya uwezo wa mwanadamu. Mambo ya Walawi, tukisoma mstari wa mlango wa 26 mstari wa 9 inasema, nami nitawaelekezea uso wangu na kuwapa uzazi mwingi na kuwaongeza, nami nitalithibitisha agano langu pamoja na. Huyu ni Mwenyezi Mungu, ni Mwenyezi Muumba wa mbingu na nchi. Mwenyezi Mungu ni roho, wamwabuduo watamwabudu katika roho na kweli. Anawaambia watu wake ya kwamba kwa sababu mmefanya agano na mimi, anasema ya kwamba nitawaelekezea uso wangu na nitawapa uzazi. Kwa hivyo kuna watu wanazaa, wameongezeka, wameongezeka, lakini kuongezeka kwao ni wamepata msaada kutoka kwa ulimwengu wa rohoni. Si ati kwamba ni akili zao. No, it's not their degrees, it's not their PhDs that has made them to be successful or prosper. No, hawa watu wamepata akili, teknolojia ya kuongezeka ambayo si ya kawaida. Tazama Yakobo. Yakobo anaishi na Laban. Yakobo anaishi na Laban. Na ukitazama Yakobo jinsi anavyoishi na Laban, Yakobo amemfanyia kazi Laban miaka mingi sana, lakini kuna kitu ambacho Yakobo alikosa. Yakobo akaanza kunyanyaswa na Laban. Na alipogundua ya kwamba huyu bwana ananinyanyasa, Yakobo akavumbua teknolojia ya rohoni ya kuongezeka ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kufikiria namna Yakobo alifikiria. Akachukua fimbo akaiweka pale ya kwamba wale wanyama wakizaana wanazaana kulingana na jinsi anavyotaka yeye Yakobo. Hii teknolojia si teknolojia ya kisayansi, ni teknolojia ya rohoni. Ni kwa sababu Yakobo aligundua ya kwamba babake ambaye ni Isaka alikuwa si mtu wa kawaida. Isaka mwenyewe tunaambiwa ya kwamba aliprosper alipokuwa na Abimelech, akawa na pesa na mali na utajiri kwa jinsi ambayo si ya kawaida. Abimeleki akaogopa, wakamfukuza, wakamwambia ondoka, ondoka, maana wewe umekuwa mkuu kutuliko sisi. Jamaa akaondoka. Hakuondoka kwa sababu ya vita, no. Isaka aliondoka katika nchi ya Abimelech kwa sababu alikuwa tajiri kuliko hata mfalme mwenyewe. The covenant platform. The covenant platform iko na nguvu ya kukuongeza wewe kwa njia ambayo si ya kawaida. Nitawaelekeza uso wangu, nitawapa uzazi mwingi na kuwaongeza, nami nitalithibitisha agano langu pamoja nanyi. Fungua Kutoka mlango wa kwanza, nikueleze vile agano la Mungu linafanya kazi. Kutoka mlango wa kwanza, kama uko hapo sema tu amen. Kutoka mlango wa kwanza. Kutoka mlango wa kwanza. Thank you Jesus. Kutoka mlango wa kwanza. Basi maandiko yanasema hivi in the book of Exodus. Exodus chapter 1. Tunaambiwa ya kwamba basi Yusufu na kaka zake wote na kizazi kile chote walikufa, lakini Waisraeli walikuwa wamezaana na kuongezeka sana, idadi yao ikawa kubwa mno. Kwa hiyo wakaijaza nchi. Tazama jinsi ambavyo wana wa Israeli wanaongezeka. Wanaongezeka kwa njia ambayo si ya kawaida. Yaani wameingia katika nchi ya wenyewe wakiwa watu 70 tu, lakini kwa muda mfupi tunaambiwa wameijaza nchi. Huko ni kuongezeka kwa namna gani? Alafu tunaambiwa kisha mfalme mpya ambaye hakufahamu habari za Yusufu akatawala Misri, akawaambia watu wake, tazameni, Waisraeli wamekuwa wengi mno kwa idadi kutuliko sisi. Nataka nikuulize swali. Hii Misri ilikuwa na watu tayari wanaishi ndani. Nchi ya Misri ilikuwa na mfalme, ilikuwa na jeshi. Kulikuwa na jeshi linaitwa jeshi la Farao. Tunaambiwa ya kwamba wana wa Israeli walioingia Misri, wale kizazi ambacho kiliingia Misri walikuwa ni watu wangapi? Tunaambiwa ya kwamba wazao wote wa Yakobo walikuwa watu 70. Yusufu alikuwa tayari yuko Misri. Kwa hivyo tunaongea kuhusu watu 70, lakini watu 70 wameingia katika nchi ya Kenya, wameongezeka, wamezidi hata jeshi, wamezidi mpaka population yenyewe ya Misri, wamewazidi. Waliwazidi vipi? Yaani walikuwa wanazaana vipi mpaka yani wamezaana mpaka ile nchi ambayo sio yao wakaimiliki wote? Hawa watu walikuwa wanazaana kwa jinsi gani? Ni kwa sababu walikuwa wanazaana kupitia uwezo ama mamlaka ya rohoni. Hawa watu walielewa kuna siri ambayo wana Waisraeli wanaijua ambayo wewe hauijui. And Isaac planted in a dry season and he harvested a hundredfold. How? Tukianza kuliangalia hili neno katika anga za kisayansi tutasema alitumia irrigation. Lakini sasa tukiangalia in the divine platform of God tunaona ya kwamba hakuna habari ya kwamba ati Isaka alitumia irrigation. How irrigation? Hakuna maji, mito imekauka, mito imekauka. Wakati wa drought, wakati wa kiangazi, mito imekauka, hakuna maji, viumbe vinakufa, mifugo inakufa. Alafu Isaka anaingia shambani, analima, anapanda. Isaka anajua kuna kiangazi, yes, kiangazi kipo, lakini huyu bwana kuna kitu Isaka anakijua ambacho watu wengi hawajui. Isaka anaingia shambani, anaanza kupanda. Isaka anapanda na Isaka anavuna wakati wa kiangazi. My God, my God. Isaka anavuna wakati wa kiangazi. Wakati unafanya mikataba na kiumbe wa rohoni, ni nini kinafanyika? Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 18. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe utaingia katika. Wakati unafanya mkataba na kiumbe wa rohoni, unaingizwa katika platform ya possibilities, unaingizwa katika platform ya prosperity, unaingizwa katika anga ambayo si ya kawaida. Yaani wengine wanapoteseka, wengine wanapoenda hasara, wengine mifugo yao inapokufa, wewe haiwezi kukuaffect. You are exempted from calamity because of the covenant of God. Amen. Amen. Wakati unaingia katika mkataba na vitu ama viumbe wa rohoni, nini inaendelea? Unapewa vitu, unapewa vitu. Kuna vitu viko rohoni unaanza kupewa. Mwanzo 15 mstari wa 18, siku ile Bwana akafanya agano na Abraham akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati. Mungu anamwambia Abraham. Abraham wakati huo nataka ujue ya kwamba hakuwa na mtoto, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia Abraham ya kwamba mimi nimekupatia nchi hii. Kwa hivyo kuna uwezekano ya kwamba wewe unaweza kuwa unamiliki shamba, lakini hilo shamba liko na mwenyewe. Wana wa Israeli walipewa nchi ya Canaan. Canaan tayari kulikuwa na watu wanaishi Canaan. Lakini Mungu, Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya agano, agano tu, anawatimua wale watu Canaan, anapatia wana wa Israeli. Watu wanapewa vitu kutoka ulimwengu wa rohoni. Watu wanapewa mamlaka ya kumiliki kutoka ulimwengu wa rohoni kwa sababu ya kitu inaitwa covenant ama maagano. Amen. Thank you Jesus. Kwa hivyo tunaelewa ya kwamba mwanadamu akifanya mikataba na kiumbe wa rohoni anaanza kuongezeka. Inategemea agano lenyewe ni agano gani. Kuna agano la kichawi, wengine walienda wakawa mafreemason, wengine wakaenda wakajiuza nafsi zao, wakajiuza akili zao, Wakajiuza maisha yao, wakawa sasa hao ni slaves. Wameongezeka, lakini wako Misri bado. Amen. Nataka uelewe hapa duniani kuna kizazi cha shetani, na hichi kizazi cha shetani wako na akili na wako na information ambayo watumishi wa Mungu wengi hawana, na ndio maana wanahangaishwa watumishi wa Mungu hapa na pale, ni kwa sababu hiki kizazi cha shetani wamepata information zao za kuongezeka kibiashara kutoka kwa viumbe wa rohoni. Wametumia majini, wametumia mashetani, wanaongezeka, lakini kuongezeka kwao ni kwa muda mfupi, maana maandiko inasema shetani ana muda mfupi. Kwa hivyo chochote kinachopatikana kutoka kwa shetani ni cha muda mfupi. Amen. Zaburi 106 mstari wa 35 inasema, bali walijichanganya na mataifa wakajifunza matendo yao. Walijichanganya na mataifa, na tunaambiwa ya kwamba wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanani. Tazama, jamaa wamejichanganya na mataifa. Mungu amesema katika hiyo nchi unayoienda usijichanganye na mataifa, usijichanganye na hao watu wenyeji wa nchi, usijichanganye na wao, usifanye maagano na wao. Wakajichanganya. Zaburi 106:35, bali walijichanganya na mataifa wakajifunza. Kwa hivyo katika maagano, katika kila agano unaloingia kuna mafundisho fulani, kuna maelekezo fulani. Kwa sababu walijichanganya na mataifa, tunaambiwa ya kwamba walijifunza mienendo yao, wakajifunza matendo yao, wakaanza kuishi kwa namna fulani, maana wameingia katika mikataba, wameingia katika maelewano, wako katika platform ya covenant ya kishetani, wanaanza kuoperate na kuishi katika namna fulani ambayo si ya kawaida. Tunaambiwa ya kwamba yes, walitoa wana wao, mtoto wako mwenyewe na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Wanaanza kuwachinja watoto wao, wanapeana damu za watoto wao kwa mashetani. Mkataba. Walitoa wana wao wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Maandiko inasema walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia. Na ndio hivyo watu wengi ambao wameingia katika mikataba na mashetani. Ndio unataka kufanikiwa, utafanikiwa, lakini there is a price that you will pay. Ndio utaingia kwa mikataba, utaingia katika maelewano na wachawi, watakwambia chukua hii rizi, chukua hiki kitu, nenda ukazike kwako. Wengine kule coast nini inafanyika? Wanazika kitu kinaitwa fingo. Fingo, jini tu linachukuliwa linazikwa katika boma, wanamzika yule jini pale. Alafu yule jini sasa, kwa sababu yuko pale, huwa wanafanya nini? Wanaenda pale, ni kama madhabahu, wanaenda wanamwaga mchele, wanaenda wanafukiza uvumba, wanaenda wanafukiza vitu, wanamwagamwaga vitu, wanapeana peana vitu. Mikataba hii, wengine wamefanya mikataba na watu waliokufa, wanaenda makaburini, wanaanza kupeana nyama pale, wengine wanapeana soda. So mtu amekufa atakunywa vipi ile soda? Ni sadaka ile. Jamaa wamepeana sadaka kwa watu waliokufa ili wale watu waliokufa wawasaidie kimaisha. Nashangaa mtu anasema nimeota ndoto, mjomba wangu yule aliyekufa miaka 10 iliyopita nimemuota, ameniambia nasikia baridi, ya kwamba anafaa apewe kikombe cha chai, apelekewe blanketi, afinikwe. Alafu watu kwa sababu ya akili punguani wanachukua kikombe cha chai na thermos, wanaenda makaburini pale, wanaweka kikombe kwa ile grave, wanaweka kikombe kwa kaburi la yule mtu, ati kikombe cha chai moto, alafu wanamfunika blanketi. Umeingia katika mikataba, unawasiliana na viumbe wa rohoni, unawasiliana na viumbe waliokufa, Watu waliokufa maroho zao wanaanza kuongea na wewe, na wewe sasa unaanza kufuatilizia ajenda zao. Wanakuambia wanataka chai, unawapelekea. Wanakuambia wanataka soda, unawapelekea. Wanakuambia wanataka nyama, unawapelekea. Kesho watakuchukua wewe. Yes. Thank you Jesus. Warumi 11 mstari wa 9 inasema, meza yao na iwe tanzi na mtego na kitu cha kuwakwaza na malipo kwao, macho yao yatiwe giza ili wasione, ukawainamishe mgongo wao siku zote, katika jina la Yesu. Watu ambao wamejiingiza katika maskani za kishetani, wanachukua miili ya watu, wanachukua roho za watu, wanamuuzia shetani. Alafu kuna mtu mahali anasema, oh, mtumishi wa Mungu, oh, nabii wa Mungu, unahubiri kuhusu nini? Ai, hayo mambo unayohubiri mtumishi wa Mungu si mazuri. Unaumiza watu. Mimi nitakuumiza sana. Mwanzo sijakuumiza, nitakugonga kisawasawa. Wewe ambao unafanya ibada za kishetani, wewe ambaye unahangaisha maisha ya majirani zako, unachukua nyota zao, wewe unatumia irizi, unawahangaisha watu. Leo ni kikomo katika jina la Yesu. Hilo agano ulilolifanya na mauti, ulifanya agano na kuzimu, leo ndiyo mwisho katika jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza, kuna njia ambazo watu wanaenda kufanya mkataba na shetani. Kuna jinsi ambayo mtu anaenda kufanya agreement na shetani. Ni njia ipi ambayo mtu anakutana na shetani? Njia ya kwanza, mtu anakutana na shetani. Wewe umeishi hapa duniani, umekuwa mzinifu, mkora, mwizi, mnyang'anyi, umekufa, unaenda moja kwa moja mpaka kuzimu, unakutana na nani? Shetani. Sawa? Njia ya kwanza ya kukutana na shetani ndio hiyo. Njia ya pili watu wanakutana na shetani ni hii. Una tamaa wewe, tamaa kubwa sana, unataka kuwa tajiri, unaenda katika maeneo ya watu wanamwabudu shetani, wanatoa kafara za majini, unaenda pale unakutanishwa na Lucifer moja kwa moja, na ndio watu wengi wameifuata hiyo njia, wakaingizwa katika maeneo fulani, wakafanya mikataba fulani, wakasaini mambo fulani, maisha yao yakabadilika. Ndio unawaona wana pesa, wana mali, wana utajiri, lakini hao wenyewe hawalali. Wanaishi maisha ya kusikitisha, wanaishi maisha ya tabu, wanaishi maisha ya kuhurumisha. Kwa nje tu ukiwaangalia mavazi yao wanapendeza, wameng'ara, wamevaa suti, wana pesa nyingi, wanaendesha magari makubwa, lakini usingizi hawana. Shida. Maandiko inasema that their sorrows will be multiplied that hasten after another god. Shida zao zitaongezeka, mikosi yao itaongezeka. Wale wanaomfuata shetani, wale wanaomwabudu shetani, wale ambao wamefanya mikataba na shetani. Leo naongea kwa hii madhabahu katika jina la Yesu, shida zao zitaongezeka, mikosi yao itaongezeka, watakufa mmoja mmoja, watakulana wenyewe kwa jina la Yesu. Watakulana wenyewe. Yes, watakulana wenyewe, watakulana wenyewe, watakulana. Ndio mauti wapate kwa ghafla, washuke kuzimu wangali hai, maana uovu umakaoni mwao na katikati yao. Yes, mikataba, maagano, watu wameingia tu katika maagano fulani. Sikiliza hii, nataka uelewe ya kwamba hapa vitani tuko, hapa duniani tuko vitani, tuko vitani, vita baina ya ufalme wa Mwenyezi Mungu na utawala wa kishetani. Shetani anajua kuna wakati mchache, na chochote kile ambacho nakitafuta kwa shetani inakwenda kukukosti wewe na watoto wako, inakwenda kukukosti wewe na jamii yako. Nakwambia utawakula watoto wako, utawakula wote, utakula jamii yako yote, utawamaliza, utawakula wote, alafu watakuja wakukule pia wewe. Hakuna mahali utaenda, utakufa wewe. Wewe ni maiti, wewe ni mfu. Na mimi naweka kikomo yeyote anayenitazama hapo katika jina la Yesu. Yeyote yule amechukua jina lako akalipeleka makaburini, atakufa yeye.
Yeyote yule ambaye anatazamia kuchukua nyota yako katika jina la Yesu aangamie.
Amen.
Yeyote yule ambaye ametazamia kukutoa wewe sadaka kwa mashetani, atatoa watoto wake pamoja na yeye mwenyewe kwa mashetani, wakufe wote kwa jina la Yesu. Ninakataa na maisha yako, ninakataa na watoto wako, ninakataa na jamii yako, ninakataa, ninakataa. Hautahangaishwa, hautahangaishwa tena. Kuna watu ambao destiny zao zimehangaishwa na mashetani, wamehangaishwa na mapepo, wamehangaishwa na majini, wanateseka bure tu, wanateseka. Na mimi niko hapa kwa sababu ya maisha yako, na natangaza kwa jina la Yesu, mikataba yoyote, maagano wamefanya kwa ajili yako, leo nimevunja ile agano, nimelivunja agano ambalo walifanya jamii yako, baba zako na babu zako, wakachinja mang'ombe, wakachinja mambuzi, wakatoa masadaka na makafara. Kuanzia leo katika jina la Yesu, hiyo sadaka haitafanya kazi juu yako, haitafanya kazi juu ya watoto wako. Hilo agano litawakula wenyewe, litawakula wenyewe. Shetani awe ni pepo, hana uwezo juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Na watangazia with confidence, with all authority and power, hawakuwezi. Watupe laana zao, zitawakula wenyewe. Watupe laana, watupe mawe, zitawameza wenyewe. Wao, kuna watu tu ambao kazi yao ni kurusha tu malaana. Umewapata watu kama hao? Unapata tu ni mjomba, ni babu yako, yeye akikaa tu anatapika laana tu, ni laana tu. Hamtaendelea, tuone mtasoma mtafika wapi. Tuone hiyo gari yako kama itaishi. Gari ya ina, yani hao vinywa vyao vimejaa tu ajenda ya kuzimu kuhakikisha usiendelee. Hawataendelea wao. Na yeyote ambaye amechukua mali kwa njia ya kishetani, yeyote ambaye anatumia nyota yako kufaulu, leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Ninarudisha nyota yako, ninarudisha baraka yako, ninarudisha mali yako. Chochote kilichoibiwa kwako nimekirudisha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninakataa na mali yako, ninakataa na watoto wako, ninakataa na jamii yako, ninakataa. Yes, ninakataa. Yes. Nataka uelewe, yeyote anayefanya mkataba na shetani lazima uwe unatoa sadaka yako. Anything, every time you make a covenant with the spirit, there is a time that you will have to commune with that spirit. One way or the other, lazima mtakutana na hiyo roho. Hata wale ambao wamefanya mikataba, hebu nikwambie kitu. Kuna tofauti ya wachawi na mafreemason. Maana ndio kazi yangu kuwapiga vita na kuwateketeza kwa moto. Ndio, ni mkono wa Mungu ulionyoshwa, hakuna wa kuregesha nyuma. Huu ni mkono wa Bwana. Hii si sauti inayolia nyikani, wakati wa kulia hakuna. Hii ni sauti, hiki ni kisasi cha Bwana. Huu ni mkono wa Mungu ulionyoshwa juu ya watesi wako. Yes. Wakati wowote unanitazama, unaniangalia wewe, ujue ya kwamba unaangalia mkono wa Bwana ambao umenyoshwa juu ya watesi wako, juu ya mapepo, juu ya majini, juu ya mashetani, na nakwambia hawana uwezo juu ya maisha yako. Mambo ya Walawi tusome kuanzia 17 mstari wa 7. Maandiko inasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi. Kuna sheria imetolewa na Mungu ya kwamba hawatatoa sadaka zao kwa wale majini. Nimewaambia kwamba kuna watu ambao wanatoa sadaka kwa majini, kuna watu wanatoa sadaka kwa mashetani. Nimewaelezea, wanafanya usherati, wanalala na mashetani, wanalala na majini, wanalala na wao. Yes. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kumbukumbu la Torati tusome kuanzia mlango wa 32 kuanzia 17. Kumbukumbu la Torati, maandiko yanasema walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hakuiogopa. Walitoa sadaka kwa nani? Walitoa sadaka kwa pepo. Kuna watu wanatoa sadaka, lakini sadaka zao zinaenda kwa pepo. Kama hutoi sadaka kwa Mungu wewe, kama hujawahi kumtolea Mungu dhabihu ama sadaka, ujue sadaka yako unamtolea pepo ama shetani. Yes. Walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua. Hawa ni wanadamu, Ni Mungu anaongea kuhusu wanadamu wa namna fulani tu ambao wanatoa sadaka zao kwa mapepo, wanatoa sadaka zao kwa mashetani. Yes, wanatoa sadaka zao kwa nani? Kwa mashetani. Hapa duniani kuna kizazi cha mashetani. Yes, kuna kizazi na kizazi chenyewe ni kizazi cha mashetani. Wako hapa duniani, wako. Thank you Jesus. Baba boshanta la baba. Yes. Kwa hivyo tumeelewa ya kwamba kuna watu tu wa namna fulani ambao wamejitolea kufanya kazi na shetani, wanaitwa wachawi. Mchawi ni nani? Mchawi ni mtu tu kama mimi na wewe, lakini tofauti ni kwamba amefanya mkataba, amefanya maelewano, amejiunganisha na shetani. Ni mtu aliyefanya mikataba na shetani kwa hiari yake, kwa kujua ama kwa kutokujua, mwenye akili na ajenda ya kuitimiza na kuisababisha na kuifanikisha kusudi ya shetani. Wapi? Duniani. Kazi ya shetani ama kazi ya mchawi ni roho za watu, kuiba, kuharibu na hata kuwaua watu, ndio kazi yao. Hakuna siku mchawi atakutajirisha, hakuna siku mganga atakutajirisha, ni uongo. Angeanza yeye kutajirika. Hawa watu wana akili na ufahamu wa gizani na wana mbinu ya kumshambulia mwanadamu na kuwadhuru mwilini na rohoni. Wana hiyo mbinu, wako na hiyo akili, wako na teknoloji ya kukudhuru wewe mwilini na rohoni. Wanaitwa wachawi. Yes. Unapata ya kwamba hawa wana wa Israeli walipokuwa wanaishi Misri walikuwa wanaongezeka sana kwa sababu ya agano la Mungu. Wana wa Israeli waliishi Misri katika dhulma, wakaonewa kwa sababu ya utumwa. Hawakuwa na ufahamu au akili ya kupaondoka pale Misri kwa sababu walinaswa katika njia za kichawi. Katika Kutoka 1:10 maandiko inasema, Farao anasema, haya na tuwatendee hawa wana wa Israeli kwa akili, tuwatendee kwa akili wasije. Thank you Jesus. Farao anasema wasije wakaongezeka, tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Misri iliwaonea wana wa Israeli na kuwatesa wakiwa kifungoni kwa sababu ya kitu kinaitwa uchawi. Maagano na maelewano, maagano na maelewano. Wana wa Israeli wakatolewa Misri, wakaanza kumsumbua Musa, wanataka kurudi bado Misri. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho kilikuwa kimewanasa Misri. Walikamatwa miguu yao, walifungwa miguu yao kichawi. Hawa watu walifungwa kiaina ambayo walikuwa hawana hata akili ya kwamba wanafaa watoke pale. Wakakuwa very comfortable kuishi katika yale maeneo. Ni kwa sababu kulikuwa na maagano ya kichawi yamefanyika kwa ajili ya maisha yao. Na kuna mtu ambaye amekaa mahali pamoja kwa muda mrefu. Kuna mtu ambaye anateseka mahali ambapo alipo, na unanitazama wewe, nakwambia ni wakati wako wa kutoka. Ni wakati wako wa kutoka. Ni wakati wako wa kuendelea, ni wakati wako wa kubarikiwa, ni wakati wako wa kuinuliwa. Maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Wale waliokuonea hawako tena, kwa jina la Yesu. Na nena katika mamlaka ya Musa, na kuambia wale wa Misri unaowaona leo hautawaona tena milele. Ile shida unayoipitia leo hautaipitia tena milele. Ule mkosi unaopitia hautaupitia tena milele, katika jina la Yesu. Uko hapo unanitazama mimi na haujaokoka, haujampokea Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haumjui Mungu. Wewe unaishi freestyle, unaishi tu kwa sababu unafaa kuishi. Ukiamka asubuhi ni asubuhi, ikifika jioni ni jioni. Nataka nikuelekeze katika njia ambayo ni njia ya uzima, maana ipo njia inayoonekana kuwa sawa machoni pa mwanadamu, lakini ni njia inayoelekeza mtu katika malango ya mauti. Leo nataka nikuelekeze katika njia tofauti. Nataka nikuwekee agano, nikuingize katika agano la Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe, uishi maisha tofauti, umuone Mungu katika maisha yako.
Nataka nikutoe katika shida na mikosi. Nataka nikutoe kutoka laana ya ukoo. Nataka nikutoe kutoka misingi ya damu ya ukoo. Nataka nikutoe kutoka kwa mambo yaliyofanyika na matambiko ambayo ni sadaka iliyotolewa ambayo imekunasa wewe mpaka sasa hivi haujaolewa, mpaka sasa hivi haujaendelea, mpaka sasa hivi tunavyoongea unaendelea kuzeeka tu, hauna mtoto kabisa, hujui ni nini kimekupata. Nataka uingie katika agano na Mungu. I would love for you to enter into covenant with God. The covenant with the Maker, the one who created you is not Satan, it is God. Satan is just a creature. Satan is a creature like a goat, like a cow. Yaani shetani ni kiumbe kama mbuzi, kama ng'ombe. Shetani si ati ni kitu kikubwa mpaka mnatishika. Shetani ni kiumbe, aliumbwa na Mwenyezi Mungu. Yeye ni kiumbe, kiumbe. Mwanzo yuko chini kwa sababu alitupwa, hana mamlaka, hana uwezo. Yesu akasema mamlaka yote mbinguni na katika nchi na hata chini ya nchi nimepewa mimi. Mimi ninazo funguo za uzima na mauti, niko na funguo. Anamwambia Petro, nimekupatia funguo. Chochote utakachokifungua duniani kinafunguliwa mbinguni. Utakachokifunga hapa duniani kinafungwa mbinguni. Leo kuna vitu nataka nivifunge hapa duniani kwa ajili ya maisha yako, na kuna vitu nataka nivifungue hapa duniani kwa ajili ya maisha yako. Nataka nikufungue, nikutoe kwa shida, nikutoe kwa mkosi, nikutoe kwa laana, katika jina la Yesu. Hiyo mamlaka nimepewa na Bwana. Uko hapo hujaokoka, rudia baada yangu, sema: Bwana Yesu, ninakupenda. Siku ya leo ninapeana maisha yangu kwako. Nimejitoa kutoka kwa mikataba na misingi ya kishetani. Nimejitoa kutoka kwa mkataba wowote niliofanya kwa kujua na kwa kutojua. Bwana Yesu nisaidie, nitoe katika huu mikataba. Leo nimekupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unisaidie, uniokoe, unitetee, unipiganie. Asante kwa sababu ya kunipenda na kwa kuniokoa, katika jina la Yesu. Hapo karibu kuna kanisa, kuna nabii wa Mungu. Wasiliana na yeye, nenda kanisani, kaa katika mazingara ya Mungu, fundishwa neno la Mungu. Nitakuwa live kila jioni, nataka nihakikishe niko live kila jioni kuanzia mida ya saa 3, mida ya saa 3 nitakuwa live nikifundisha watu, na sitachoka kuwafundisha. Sitazuilika na mwanadamu, si pepo, si jini kuwafundisha nyinyi. Nitawafundisha njia ya agano, nitawafundisha the kingdom principles of the covenant of God. Nitawafundisha agano la mwanadamu na Mungu, ili nikuunganishe wewe na Mwenyezi Mungu, upate kuona baraka yako, upate kuona nyota yako, upate kuona mafanikio, uone familia yako ikinawiri kwa ajili ya kufanya agano na Mwenyezi Mungu. Sitachoka kuwahubiria. Niko hapa kwa ajili yako wewe, nikuhubirie, nihakikishe ya kwamba umemjua Mungu. That is the only purpose that I'm here, to make sure you know God. Mambo mengine kuhusu maisha yako sitaki kujua. Nataka kukujua wewe, ukuunganishe na muumba wako. Tosha. Mambo mengine Mwenyezi Mungu anakwenda kukamilisha. Na ni wajibu wako wewe ufuatilizie ili agano la Mungu, kwa sababu bila kufuatilizia agano la Mungu utaishi maisha ya kunyanyaswa, maisha ya kuhangaishwa, maisha ya kupepetwa kama ngano. Ni kwa sababu hujui haki yako. Mungu analithibitisha agano lake. Yes, analithibitisha agano lake. Maandiko inasema hivi, Kumbukumbu la Torati mlango wa 4:13 inasema akawahubiri agano lake. Kumbukumbu la Torati mlango wa 5 mstari wa 2 inasema Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika, alifanya agano nasi. Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 kuanzia mstari wa 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kama lini? Kama hivi leo. Mungu anakupatia nguvu ya kukua tajiri. Ni Mungu anakupatia nguvu za kupata utajiri. Na kuna watu wananitazama watapata utajiri ambao sio wa kawaida. Nyosha mkono wako hapa katika jina la Yesu. Connect na mimi in the mighty name of Jesus. Wewe unayenitazama, nimevunja kila agano ambalo limefanyika kwa ajili ya maisha yako. Waliokaa kikao kwa ajili yako, wakatamka mambo kwa ajili yako, nimevunja hilo agano.
Nimesambaratisha maneno yote waliyotamka kwa ajili yako, nimeyavunja na kuyasambaratisha. Ni kuta walikuwekea, nimezivunja. Ni milango walikufungia, nimeyabomoa malango yao katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa nimekupatia mamlaka, nimekupatia uwezo na nguvu. Kanyaga wote, sambaratisha wote wachawi katika eneo lako katika jina la Yesu. Popote utakapokwenda utapendwa. Kuanzia leo nimeondoa spirit ya rejection, nimeweka spirit ya baraka, spirit ya agano ya Mungu ikafanye kazi juu yako. Hakuna siku utakaozuilika, hautazuilika. Unatembea katika nguvu za agano. Kuanzia sasa unatembea katika nguvu za agano, agano la Mungu likafanye kazi ndani yako in the mighty name of Jesus. Amen. Basi mtumishi wa Mungu, uko hapo, unajua ya kwamba unapaswa kuweka agano na Mungu. Fanya hivyo. Unajua kwamba kuna agano ambalo Mungu analiweka na wewe siku ya leo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.